Kabla ya mvua inayotarajiwa kunyesha mwezi wa Oktoba. Wakazi hao wanadai kuwa ubovu wa barabara hiyo huongezeka zaidi mvua inaponyesha. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Godfrey Ruku ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kushirikiana na mwanakandarasi huyo ili kuhakikisha hakuna tashwishi ya wakati wa ujenzi huo.
Tengenezwa, yani wameanzia vizuri. Sasa penye tunasema tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Tunataka waharakishe ili mvua inakuja juu tunasikia ni ile mvua kubwa. At least watengeneze haraka haraka ili isiwe mbaya sana.
Kutoka hapo Kiamukenda mpaka soko kuna kuenga na masinda, tungetaka harakishe juu huko mvua ikinyesha kuna kuanga na shida sana, tutakuwa tukiweza kuendelea huko na pikipiki.
Toa shukrani mingi kama wakaanzi wa eneo hii ya Mbeere Kaskazini kwa yale ambayo rais ametufanya. Barabara inatengenezwa na tunaona inatengenezwa kwa njia ambayo inayofaa na wanatia bidii ili kazi ifanyike na ifanyike kwa njia ambayo ni njia safi. Na pia tuliomba hii kampuni kwanza ifanye maintenance ya barabara yote, kwa sababu hii barabara ilikuwa imeharibika zaidi, na tumeona wameanza hiyo kazi ili kufanya hiyo maintenance, barabara ikae kwa njia ambayo inayokaa vizuri, ili wakati ya rami, wakati ya kazi ya kuweka rami ikiendelea, iwe ni barabara ambayo magari na pikipiki na wananchi wanaweza kutumia bila matatizo mingi. Ya kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambayo inayokuja, mwezi ya 10, wahakikishe ya kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimombo motorable. Ikuwe motorable kuanzia hapa Kanyuambora kupitia mpaka Chicago.
Na hivi usajili wa programu ya Inua Jamii.